Kasema, Your Majesty, hata asipotuokoa, naongea na wewe, ukitoka hapa ukutane na vita. Hata mimi napenda vita sana. Mimi sinanga hofu ya vita. Hata wakainuka watu milioni 1, ninajua tu mshale moja wa kiroho watakulana. Semeni wakulane. Hawezi kuwa ati Mungu atanitoa gerezani anifikishe hapa, we takataka uniletee kisirani. Mwanadamu, watu wanagaragara hapa, we kwani we ni nani? Watu wanagaragara hapa, wanagaragara nikiongea, alafu we ukose what? Vita ni katika roho ile iko ndani yao na ile iko ndani yako. Mimi nikisema watakulana, si mimi nitasema kile kitawakula. Malaika wa Bwana anachukua, anaenda, wao wenyewe wanaanzana. Utaona bado mpaka wajue there is God in heaven. Mungu si msugu ati mpaka niwe na kisugu ndio nijulikane. Mungu si msugu ati mpaka sababu niko na Mungu sasa. No, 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 no. Puda imekuja imebeba Yesu, puda tu, hata si farasi, puda. Puda. Watu wakatoa nguo wakaweka chini. Wale mnaokoka, tokeni kwenye sarakasi, mwamini Yesu. Liwalo na liwe na liwe na liwalo. Ili neno ukisikia kwa mtu mkoni mani Mwathani agoco, ndakwira atiriri, Bwana asifiwe, ndakwira atiriri. Nonsense. Unaweza kuota mtu anaongea kama Moi, na Moi alikufa. Huyu amejenga hii kanisa, alikuwa secretary wangu. Huyu alikuwa secretary wangu pale, akafanya kazi, kaniambia sasa anataka kufungua huduma. Thank you, kaa tu chini. Hata sasa ndiye ameniita akasema hapana. Kuna siku nilikuja hapa. Sasa ameniita kaniambia mimi nataka tuongee na wewe, kuja. Ndio nimekuja hapa. Hapa, hapa. Hapa. Kunazaliwa kitu leo. Hapa. Hey. Hello. Namba 5, ushirika na watu wa roho. Ushirika. Ninaongea zile vitu ambazo zitakusaidia kwa maombi. Huwezi kuwa na ushirika na waongo, watapuja maombi yako. Huwezi kuwa na ushirika na walevi. Hebu tushikane mikono, walevi, waongo, waizi, watakufungulia milango. Ushirika ule uko nao ni nani? Nani hawa mko na ushirika nao? Unasikiliza vile wanaongea. Kama saa hizi mimi niwe na ushirika na watu wanaongea sijui chama gani. Mtumishi wa Mungu unaongea chama. Mtumishi wa Mungu una hofu ya nani atatawala. Jameni, mtumishi wa Mungu, nikushangaze. Nikushangaze. Mimi sijawahi kuchukua kura na sijawahi piga kura. Sijawahi chukua na sijawahi piga kura na sitapiga na sitachukua. Wewe chukua. Sababu hawa watu wote ni kondoo na mbuzi, wote mimi ni kuhani. How do you want me to side with one person? How? Watu wote ni washirika wangu. Wote watu we mwenye kudanganywa, mwenye kudanganyana, danganyaneni, mimi ni kuhani. Mimi nani amedanganya mwingine? Wewe umedanganywa na we umeibiwa na we edo kaibe huku mnaibianaga. Sababu it is not righteous meeting. It is man. Ni wanadamu. Wanadamu. Mtu muongo ni akwambia ati Mungu ndiye anachaguaga rais. Rais huchaguliwa na watu. Unasikia? Lakini si Mungu. Kuhani ndiye huchaguliwa na Mungu. Tuko na chama tatu, I mean three government. Government ya mbinguni ndiyo inachagua mtu wa kwao. Awe ni Musa, eda. Government ya pili ni ya binadamu, itachagua wale wanataka, ule mwenye eloquence, talala, tikilia, mitisa, hebu fanya hivi, hebu fanya hivi, wachague huyo mtu wao. Nitawajengea hospitali, hamtalipa diapers wa mama, Pastor, are you okay? Pastor. Ya tatu ni shetani ndiye huchagua watu wake. Hachaguliwi na binadamu, hachaguliwi na Mungu, ni yeye mwenyewe anachagua. Anaambia Yesu, hii yote nitakupatia ukiniinamia, sababu napeaga. All these kingdoms have been dedicated to me and I give whoever I choose. Hizi serikali tatu, kila serikali ina ofisi yao. Ya mwanadamu ni mwanadamu. Tangu wakati wa Sauli, Mungu alisema hataki tena kuchagua kiongozi, lakini kuhani anaambia Samueli, wachana na huyo mtu. Alikuwa handsome na tall. Eliabu kamwambia, huyu ndiye nataka mimi, siangalii kama nyinyi mnaangalia juu na eloquence ya English, naangalia kutoka ndani. Daudi kalikuwa ka kijana kadogo tu, heart. Mimi si msomi, masomo kwa Mungu ni nonsense. Kwanza wale watu spoiler ni wale wamesoma. Elimu ya binadamu inaweza tengeneza ndege, lakini haiwezi tafuta Mungu. Wale maagenti wa Injili ni wale wasomi, zile nchi somi sana. Ulizia mambo ya China. China hizi zote zimetoka China. Dunia nzima inatengenezwa na China, na China hakuna Mungu, kila kitu ni Mungu. Hawana sadi China. Wale wako huku wa kutoka nchi zingine ndio wametengeneza tu ushirika, lakini wa China wenyewe hawajui. Kule kwetu Marekani hawa ndio wameanza kutengeneza wanaume wakulane. Vile wanatengeneza corona saizi wanasema ati watu ni wengi wapuguzwe, na ni wasomi, si wale si wasomi. Wasomi wanaweza tengeneza kitu ya kwenda kwa maji, kitu ya kwenda sijui kwa mwezi, lakini kutafuta Mungu hawana hiyo. Hii ingine ni yetu. Halo, inasema John 17:14, nilipowapatia neno lako dunia iliwachukia kwa sababu wao si wa dunia kama mimi nisivyo wa dunia. Ukiamini Yesu unajua tumekuja hapa utalii, kufanya kazi, tuandikiwe kisha tuondoke. Mtu wa Mungu hawezi tishika na kukufa. Why? Hana hofu ya kukufa, kwa sababu kukufa huwezi kuua roho, utaua mwili, na hata roho inarudi kwao. Hata kimwambia utamuua, Meshaki anamwambia Your Majesty, hata asipotuokoa hatuwezi kuinama. Mtu aliye na roho wa Kristo hana hofu. Kwanza Yesu akasema peace be with you. Ukitaka kujua umeokoka, kesho utasikia peace. Uko na shilingi 200 tu na unasikia ni kama milioni 2. Imagine unakula sima na tuboga na hakuna nyama, na unasikia hey, leo nimemuona Bwana. Sababu hii chakula, hata ule nyama, hata ule nini, yote ni kwa choo na utafunga mlango. Hata ule nyama, hata ule nini. Life ni kuingia leo na kutoka na kwenda. Number 6, chochote utafanya kikiwa kizuri itakuinua. Nimekwambia nimepata 3 million tomorrow kwa sababu ya crusade ya Kitengela. Do you know how much I spend? Hiyo billboard inawekagwa na 168 billboard hiyo. Hiyo viwanja nimelipa, sijui nilipa 20, nikalipa jana 30 na ingine nikalipa 20. Sijui ni nini hiyo inaendelea. Chochote kizuri, hata kama hautapata leo na kesho, halo, iko kwa anga. Inasema hivi maandiko, Matendo ya Mitume 10, Kornelio alikuwa mtu wa kidini, alikuwa anapenda kuabudu na kusaidia watu. Siku moja malaika akamwambia Kornelio, sadaka zako na maombi yako imefika juu mbinguni, tumana Petro aitwe. Anything you do, ikiwa nzuri itakuinua, ikiwa mbaya Itakudrop. Number 7, ujue sasa wewe ni mtoto, uanze kufundishwa neno la Mungu. After leo ujue wewe ni mtoto. Hiyo kiburi uko nayo utoke, uende Sunday school ya watu wakubwa, ufundishwe kuomba, hebu kupiga magoti ni nini, sadaka inamaanisha nini, hizi nyimbo ni nini, ni kitu gani huwa kwa nyimbo. We ni mtoto mdogo kiroho, hauna point. The more utafanya kufagia huko na ndipo utapata point. Usije uigiane na wale watu. Wale watu wa wokovu wa bereni ni kazi ya bure tu, ni kazi ya bure. Maandiko yanasema wanakaa viti za mbele, wao hawaingii na hawachi mtu mwingine akaingia. There is no way utaniambia mimi nitakuwa mtumishi wa Mungu na nikakatakatwe matumbo. How? No. Tiini sheria za wale wanaowaongoza, maana wanakesha usiku kulinda roho zenyu. Hebrews 13:17. Mathayo 25 mstari wa 33. Kondoo watakaa upande wa kulia na mbuzi upande wa kushoto. Mataifa yote itasimama mbele ya mwana wa Mungu, ataamua kondoo waende upande wa kulia na mbuzi upande wa kushoto. Hawa waongo watakudanganya, mweke mahali pema peponi, mweke mahali pema peponi. Kama we ni kondoo utaenda kwa kondoo, kama we ni mbuzi utaenda upande wa kushoto. Imeandikwa hivyo. Ibada hii ya leo ni uhamisho na kufunga ushirika wa kale na kufungua ushirika mpya. Naitwa James Maina, mimi ni mtajiri, mimi ni mhubiri, nafanya deliverance, napiga gita na ninaenda makrusade. Mimi sikosagi mkesha, sikosagi Wednesday na Thursday na Friday. Mimi sikosagi ibada hizo unless kama siko Kenya. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema Matthew 26:41, kesheni mkiomba msije mkaingia kwa majaribu. Yesu Kristo akamwambia Simon Petro, Luka 22 I think, akamwambia Simon Petro, shetani amepata kibali ya kuwanyanyasa nyote, lakini wewe nimekuombea uimarishe imani yako isitigizike, uimarishe ndugu zako. That's why I want to pray for you today here. Uende kule, uende kule, ulete mtu mmoja tu, kama hana tikiti umlipie tikiti, twende, nimetumwa. Ukiongea naye unajua kwamba huyu mtu nisipomwokoa atakufa. Huyu mtu nisipomwombea, nisipompeleka kwa nyumba ya Mungu, sitapata point. Hii nyumba ni kidogo, sijui tutafanya namna gani, sijui. Nitakuwa nakaa hapa wiki moja, Maina wiki moja, Wada wiki moja, kila mtu atakuwa na wiki yake hapa. Sababu ile kazi nimeona hapa, mimi sijafikiria hivyo. Sijawahi kufikiria hivyo. Huyo mtu yuko kwangu, ule aliua mama yake na ndugu zake wawili. Sasa kanisa, situamke. Situamke tuokoe watu hawa kabla hajaua mama yake. Hii wokovu ni nini tunapewa? Ni ya nini sasa kuokoka? Mwenye kutuokoa anataka nini? Inasema katika John 20:19 to 23, Yesu Kristo aliwakuta akawaambia, peace be with you. Kisha akawaonyesha mikono yake, wakafurahi. Akawaambia tena, peace be with you. Mwisho pale akawaambia, receive ye the Holy Spirit. Receive ye the Holy Spirit. Hebu ngoja nikuonyeshe kidogo. Chukua hii kitu, sogeza huko. 1 2 3, songa huko. Na pande hii 1, ndio mtu wa kamera aache kufunika watu. Sogeza huko, na wewe sogeza huko.
Njia iwe nyuma ya mtu wa kamera. Yes, thank you. Njia iwe nyuma ya mtu wa kamera. Sogeza huko. Songa songa wewe. Funga hiyo, sawa. Ya funga hiyo laini, hakuna njia hapo. Songa tu kabisa, kabisa. Ule wa mwisho songa. Songeza kamera hapa kidogo wewe. Kidogo tu. Yes, that's okay. Yesu Kristo akawaambia, as my Father sent me, I now send you. Mkisamehe mtu atasamehewa dhambi, msipomsamehe hatasamehewa. Msipomsamehe. As my Father sent me. Mimi sitaki watu wale wazuri, mimi nataka wale watu wabaya, walevi, malaya, waizi na maskini, sababu baba yangu ananituma kwamba niwapelekee good news maskini, nikawafungue. Luka 4:18, waliowekewa mizigo kuwafungua na kuwaweka uhuru na kutangaza mwaka wa Bwana. Niambieni kwa ukweli, nikapata katikati yenu watu 50 wachukue hii roho niko nayo, within 3-5 years tutakuwa wapi? Niambie tu 50, hata wacha 50, 30 ambaye watachukua hii roho niko nayo. Nimwambie eda, anaenda. Toka hapo, eda kule, anaenda. Toka hapo, eda kule. Hapo sasa, amkeni nyinyi upcoming preachers. Mama yako na baba yako hawawezi wakapiga na hiyo vita, hawawezi wakafunga. Kutoka leo mtengeneze saumu, mnakuja mnalala hapa, na hata mkitayarisha, niko na basi inakuja na wapeleka Jerusalem. Jerusalem ni kule Ngatatei after Bisiri. Mnakaa siku tatu huku, mnakaa siku tatu, mnaomba. Kama baba yetu ni wa maombi, kama baba yetu ni wa maombi. Hapana, hata mimi nitaenda kuomba. Niliishi huko mwaka mmoja na nusu. Nilianza hapa Isinya mwaka na nusu, naenda Thursday moja naruka. Hata sasa nitarudisha hiyo, naruka Thursday moja naenda, naruka ingine naenda, nafunga Thursday usiku nimeenda, nakaa Friday, Saturday, Sunday asubuhi nimeteremka. Mwaka na nusu sikuwa na mwelekeo wa kujua ati nafanya nini. Ilipotokea corona, sauti kaniambia kutakuja kitu, upande moja ni kuchapa, upande moja ni kuinua. Sasa wakati wa corona ndio nilijenga hizo nyumba huko. Ukienda utaamini macho yako, magorofa 4, 5, mashimo, unatoka hapo naenda ukiomba, hakuna viatu, iko ya chini na iko ingine ni 3. Nikienda huko hata siwezi maliza dakika 30 kuomba, sababu nikifika hapo kuna kitu utasikia basi zikipita, hakuna TV, hata network haiko. 30 minutes nikifika 30 minutes, 45 minutes huwa nimepata jawabu. Leo ni siku ya separation. Wale mbuzi waende kwao, kondoo waende kwao. Mtu aseme amen. Kitabu cha Marko 6 mstari wa 7, akawapa mamlaka juu ya pepo wale wabaya. Akawapa mamlaka juu ya pepo. He gave them power over unclean spirit. Marko 6 number 12. Wakaondoka wakahubiri watu watubu, wakatoa mapepo, wakatoa mapepo, wakapaka watu mafuta, wakaponya watu wengi sana. After kupewa mamlaka. 6:12 nasema wakaenda wakahubiri watu watubu, wakatoa mapepo, Wakatoa mapepo, wakaponya watu, wakapaka watu mafuta, wakaponywa. Hiyo ukiamini leo unatoka nayo hapa. Ukiamini leo unatoka na power ambayo si ya binadamu, ni ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Leo Marko 4:35 tunaongea na wale wameokoka. Bahari ikachafuka. Yesu alikuwa ndani ya boti, ako ndani ya boti hapo. Shetani huyo yuko pale kwa Marko 5, ule alikuwa kwa wasimu. Sasa anaona wakikuja, akaingia kwa anga, akachafua. Mitume wakahangaika na man power, man knowledge. Wanachota maji inajaa tena. Kisha mmoja wao na ambaye yuko hapa akamuita Yesu. Nataka umuite tumwambie, Bwana, hii ni ngumu kwangu. Akamuita akamwambia, tunaangamia. Yesu akaamuka akakemea dhoruba. Leo Yesu anakuja hapa na atakemea dhoruba, atakemea na kila kisirani itaondoka. Kuna kitu kiliwekwa ndani yako, hiyo na king'oa leo, na tunakilaani leo, na tunaweka ukuta. Huyu aliyeniokoa ndiye mimi. Lord, I thank you. Asante kwa kuchagua mama yangu, ukachukua mtoto wake, ukamfanya mtumishi wako. Nitakutukuza siku zote za maisha yangu. Nitaimba nyimbo kila siku nikikutukuza. Ni mimi tu ninajua kule ulinitoa. Daudi akaomba, akasema, Mungu nakuomba hii mipango Ahithofeli ako nayo uifanye ya bure. Hapo 1532, 1533 Daudi akaita Ahushai, the trusted and faithful, trusted man to David. Unajua ukiwa na rafiki yako mzuri, anajua when you need him. Kuna mama alikuja akaniambia, kumbuka, alikuwa analia machozi tu. Akaniambia nikumbukie bwana yangu kwa sababu this is not my husband.
Akaniambia, bwana, huyu si bwana yangu, huwa halali hii nyumba, anakujaga tu kubadilisha nguo na anaenda. Daudi alikuwa na watu hawa trusted friend. Trusted friend ni watu ambao watakusaidia when you are in need. Sometimes pastors tuko na shida, sababu wakati tuko in need no one to stand with us. Lakini nyinyi mkiwa na shida, tunaamka usiku, tunawaombea, tunalipa gharama. Lakini wakati pastor wako na need, very few people can help pastor. Very few people can stand with the pastor when the attack comes. Wote wanaondokaga, kanisa inaisha, pastor anabaki tu hivi. Alikuwa ameuza gari yake akanunua vyombo, sasa watu wameondoka, kanisa imebaki. Sasa inabidi pastor aende akatafute kazi. Kuna mmoja aliandikwa kazi ya watchman, watchman wa usiku. Hata nikamuuliza, kwani kuliendaje? Kaigwathire atia? Nini iliendelea? Ni nini iliendelea? Kwa nini vita imekushinda hivi? Basi mtu huyu amuombe Mungu ampatie trusted friends ambao wanaweza wakasimama na wewe hata wakati umekosea wewe mwenyewe. Yes, huyu mzee anaweza kuwa amekosea. Huyu mwanamke hakuwa anajua bwana yake si huyu. Kwa hivyo alikuwa ananililia machozi akiniambia, huyu siye bwana yangu, niombee bwana yangu arudi, sababu huyu siye yeye. Kunaye mtu anaweza akaangalia huyu mume wake kweli anaenda huyu, akamsaidia, akamfanyia ibada. Abishai, they were trusted friend of David. Daudi akawaita akawaambia, sasa Daudi ameenda, maana Absalom amekwisha panga kugeuza serikali. Daudi akaenda mpaka kule, amewekelea mikono juu na nguo za kutaruka, na watu walikuwa anaenda naye wakiomboleza. Sasa Daudi akamwambia Abishai, oh God, I thank you. Abishai, you are trusted to me. Enda kule kwa Absalom ujifanye kama umeungana naye, kisha uniletee ripoti. Abishai wakaenda. Inasema hivi maandiko, Samueli wa pili. Sasa tumetoka 10, nikanunua hizo zingine mbili kutoka hapo, mama moja kule kwa hoteli yangu nikiwa kule Ngala akanipa ploti moja, akaniuzia moja, nikanunua hizo zote 16 ziko hapo. Ninaongea na mtu, hii roho nilitoa wapi? Mama yangu amezikwa kwa shamba yangu, baba yangu hakuwa na shamba, mama amezikwa kwangu. Waizi utaibiwa, lakini ukifanya kazi vizuri utatoka na roho hiyo. Ukifanya kazi vizuri utatoka na hiyo roho. Kwa nini kanisa la siku hizi halina mama, halina kitu? Kwa sababu ukikaa hapa, nikikuweka hapa, unageuza, unaita Jesus is coming, sijui Jesus is on the hair, nonsense tu, eh? Nonsense. How? Huwezi kulala kitanda ya baba yako, huwezi. Kama utatoka kwa kuhani wako, muite, mwachie maspika zake zote na upige magoti, mwambie mzee nibariki, na usifugue kanisa Kitengela. Kama ni Mungu amekuita, usifugue kanisa Kitengela mahali baba yako yuko. Uende Kisumu, uende Amerika, uende huko, mtaishi marafiki naye. Lakini ukitoka hapa ufugue hapa juu, hiyo ni shetani. Umehand over hapa tena ufugue hapo kilomita 1.
Be careful. Hizi za mashirika za nini? Kwanza hizi za Holy Spirit la mashika la gashaka. Nonsense. Mungu, ulale kwa kitanda ya baba yako. Upcoming preachers, siku tataka kutoka kwa baba yako, mwambie mzee, mimi nataka unibariki niende. I did that. Mimi nilipewa barua na pasta wangu, wazee wa kanisa. Nilikuwa nahubiri, naleta watu kanisani. Watu Jumapili wanaulizwa, wageni wetu wanasimama. Yes, naitwa Paulo, nimeombewa na huyu pasta. Hiyo kanisa ilikuwa ya Betheli. Hairuhusiwi mtu kuwa pasta bila kuwekelewa miguu, sijui mikono. Wazee wakaandikia pasta, wakamwambia huyu anajiitaka pasta. Nikaandikiwa barua. Nikaambiwa kutoka leo wewe si mshirika wetu. Nikakaa nikihubiri, tukaenda na mama Mbogwa na sukari na unga kwa pasta wangu. Nikamwambia naomba uniruhusu nifungue huduma. Akasema sawa. Ah, that's okay. Si ni wazee walikuandikia barua, wewe enda. Hata mimi ndio nimemtoa Mombasa nikamleta Nairobi. Ukitoka kwa ule pasta usiongee mambo yake tena. Kiolile. Nasema hivi, once you believe in the name of Jesus, you'll be given power of doing the work of God. Ukimwamini Yesu leo, atakupea nguvu ya kufanya kazi yake. Ukiniamini mimi leo hapa, utapata kitu kwangu, sababu huko mimi siwezi fika huko. Huko mnakaa hata nikaenda ni gumu watu kunisikiliza. Utaniambia sijalipa nyumba, mtoto wako hivi, lakini wewe ukienda utafika kule ambako mimi siwezi kufika. Salimia mtu mwambie ninaenda sasa. Mwambie napeleka injili. Nasema hivi, number 6, utapata mamlaka ya kuponya wagonjwa kutoka leo. Kuponya wagonjwa. Wagonjwa. Wagonjwa utawaponya. Listen. Wewe ni baraka. Luka 4:18 inasema Roho wa Bwana yuko juu yangu, maana Bwana amenipaka mafuta nipeleke habari njema kwa maskini. Halo. Upeleke habari njema, wewe ubaki bila kitu. Hakuna kitu kama hiyo. Kama nikipewa 10 na peana 9, nabaki na 1. Si hii kikombe iko na uji. Si unakunywaga uji na nabaki na yake. Kutoka leo uelewe kwamba ukipelekea watu habari njema utabaki na yako. Semeni mambo ni mazuri. Sema kutoka leo mtabarikiwa. Semeni kutoka leo maisha yenu haitakuwa ya kawaida. Tumebarikiwa kwa jina la Yesu. Uelewe hivi, umepanda mbegu, si ndio? Haiwezi mea saa hiyo. You have to be patient. Ndio hiyo mbegu imee, nikamemea kamee, ndio hii sasa mbegu haijazaa kitu. Uipe nafasi mpaka izae matunda. Usikimbizane na waokovu wale umewakuta. No, ni mbegu umeanza kupanda, zaa mazao mazuri. Nilikuwa nasema 1995, I am among the rich. Nitakuwa naenda Amerika kama choo. Hivi karibuni naenda Nairobi. Nimeanza kuomba Mungu muujiza wa gari moja, mtaisikia. 1995. Neno lako ujue Baba yuko ndani yako. Ni Baba anaongea. Na kama ukikosea unaambia mtu I'm sorry, sio hiyo. Sorry, sio hiyo. Sababu usipo cancel wale wanasema unatumia Mungu kudanganyana. Nasema hivi, kazi yako ni kuleta watu kwa Mungu. Ile ilikuwa Genesis 3 number 22. Mungu aliwatoa akawaweka huko nje, hawakuruhusiwa kurudi tena. Naingia sasa kwenye kipengele kile ambacho ni muhimu. Kuna watu walipotea na ofisi zao hazina mtu. Leo Baba amenituma. Leo Baba anakuita uchukue ofisi moja ufanye kazi yake hapa leo.
Kuna watu walianguka, kuna watu walikuwa na ofisi huku juu, spiritual world, ofisi hazina mtu. Amkeni tu mwambie Rabi, nipe tu ofisi moja tu, itashuka. The more you believe God. Maana mpaka sasa Mungu anauliza ni nani ataenda kwa niaba yangu? Ni nani? Semeni niko hapa. Semeni Baba nitaenda. Nasema hivi about the anointing. Anointing is a spiritual promotion to separate you from the old company. Anointing ya leo ni mimi nimeitengeneza. Nitakuwekelea mkono, itaweka separation kwako. Wale wataenda nasi tutaondoka. Nasema watarudi nasi tutaondoka. Ukitoka kwangu uone wanakuchukia. Kamera mchukue hawa watu, ndio wakona kwambia tulikuwa ni wewe tulikuona kwa ni wewe tulikuona kwa shetani, ni wewe tulikuona, ni mimi, ni mimi. Ni mimi. Huyo alikuwa na Lexus, ni mimi. Huyo komanda ni mimi. Huyo ni mimi huyo. Halo. Maana watapigana na wewe. Utakapopokea hizi habari njema, watu wenye habari mbaya hawatakupenda. Maana kampuni yao huendi tena kwa miungu, utaenda kule Kirinyaga kwetu kwa kumwaga mafuta kwa kaburi ya baba yako, ya babu yako. Once you are given the power, yes. Once you are given the power, once you are given the power, na itakasa in Jesus name. Once umepewa hii power of the Lord Jesus, you can anoint people and heal them. All sicknesses, all sickness, yote yote. Wakaenda wakahubiri watu watubu. Nataka kusikia stori za hawa uka hawa wenye kuja ukaba kuja niwasikie, ukaiva. Wacha nisikie hii kazi, nimetamani hii sana. Songa songa hapa. Oh, wewe ulikuwa unaitwa nani?
Ashford. Ashford Nzoka. Ashford Nzoka.
Ashford Zoka.
Ya
Uliokokea hapa, yako ilikuwa ni nini?
pale. Yangu ilikuwa ni kazi na ndoa.
Ndoa ukijaribu hakuna.
Nimejaribu kuoa, bibi akaenda.
Sasa umelalaje?
Nimelala vizuri,
Yes, kwanza ni hiyo amani.
of which nililala nje juu huku si kwetu. Nilikuwa nimetoka Machakos nikaja huku kwa sababu ya injili yako, kwa vibanda tu.
Okay. Umelala wapi? Hapa. Haya, utalala vizuri, twende pale. Kuja. Oh, umepata? Ndio, sasa unaona iguo nzuri. Umelalaje?
Nimelala na amani.
Sasa bado nywele. Si nywele sasa itamea. Kwanza amani, sawa? Hiyo shughuli zingine zimeisha. Au kuota kitu. Sawa. Sasa ulale vizuri. Wewe ndio ulikuwa na kisi mtu anaenda. Sasa usikisi mtu, hiyo mawazo imetolewa kwako. Sasa ukiona mtu nasema huyu ataokoka. Huyu ataokoka. Kama anaweza kisi mtu ati huyo mtu ameenda na maisha yake, basi si usalimie mtu in the name of Jesus, useme barikiwa maisha yako. Thank you. Enda ukae pale. Kuja wa madawa,
Yes.
umelalaje?
Nimelala poa, nilienda nyumbani, nilikuwa nikibisha mlango, sikufunguliwa. Mama alikuwa mlevi. Nilifika kule nyumbani saa 5 ya usiku.
Wapi kwenyu?
Kwetu ni kule Mwindi Mweusi Supermarket.
Lakini umelalaje?
Nimelala poa.
Wewe ndio ulitupa madawa ama hujui ulizitupanisha huku? Ulikunywa madawa miaka mingapi?
Madawa nimekunywa miaka 6. Ilinianza huko 2015.
Ini hela hizo Sijui zote hizo.
Inhaler, carbamazepine, haloperidol, phenobarbital.
Goja. Hiyo ni inhaler.
Inhaler, carbamazepine, haloperidol, phenobarbital.
Hizo una meza every day.
Na meza every day kila siku usiku saa 1.
Na saizi hujameza.
Sijameza sahi, yes.
Yesu anaokoa. We utaponya watu.
Mi nitaponya watu kwa sababu shuleni ni mimi nilikuwa mhubiri mpaka nilinunuliwa Biblia.
Oh.
Nilikuwa nikihubiri.
Kwa hivyo nikununulie Biblia.
Niko nayo nilinunuliwa.
Uko nayo Biblia. How many years now? Ilienda hivi ikaharibika. Oh, hii miaka yote hii imeharibika. Ulikuwa na ubiri kwa shule.
Nilikuwa nahubiri kwa shule.
Si unaona kile walimgonga sababu ako na star. Wewe unaona vile ulivyo, uko na kitu na utawashangaza. Thank you, enda ukae pale. Haya. Hey, yako ilikuwa ni nini?
Ana pressure na diabetic.
Pressure?
Sukari.
Oh, tulipigana masaa mengi na wewe. Pressure na sukari.
Na sukari.
Umelalaje?
Melala vizuri sana.
Miaka mingapi?
More than 15 years. Lakini sukari nimejua this year.
More than this year.
Yeah. Ni pressure niko nayo more than 15 years.
Lakini pressure. Kwa hivyo unaambia watu wale wagonjwa waje hapa.
Naambia wagonjwa waje hapa, kuna neema ya Bwana.
Waje hapa.
Amen.
Thank you. Enda ukae. Hey. Yes. Yako
Mimi naitwa Fanuel. Mimi mambo yangu ilikuwa mtu akinikasirika namwambia tu mimi naenda kuchinyonga.
na ndugu zako wamejinyonga.
Ndugu zangu walikuwa wamechinyonga watatu. Sasa hiyo roho ilikuwa imeanza kuniandama.
Sasa hiyo mawazo haiko.
Haiko sasa, roho sasa iko sawa kabisa.
Sasa we ni mhubiri.
Sasa mimi ni mhubiri.
We ni mhubiri. We ni komanda wa Yesu.
Mimi ni mhubiri sasa.
Sawa?
Amen.
Enda ukae pale. Yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Maureen Mutira. Mimi nilikuwa na shida ya sukari, pressure na figo.
Oh, tulipigana sana. Pressure, sukari na pigo.
Na figo.
For how long umetumia hizo madawa?
From 2022.
Umelalaje leo?
Nimelala vizuri.
Umelala vizuri.
Niko poa.
Oh. Yaani mwili unasikia iko tofauti.
Niko poa juu nilikuwa nikiamka asubuhi siwezi shika maji baridi, mikono zinaganda, miguu siwezi kanyaga chini, mguu tupu, lakini kwa leo nimekanyaga na
Umekanyaga, umeshika maji tu, maji, hakuna shida.
sijatumia dawa juu nilikuwa natumia insulin asubuhi na jioni, lakini hakuna yenye nimetumia kwa sasa.
Asubuhi na hujatumia na hautatumia.
Sijatumia.
Enda ukaponya watu.
Amen.
Thank you. Kuja. Yes, yako.
Yangu ilikuwa nimesumbuliwa na pneumonia 1 year.
Yes, pneumonia.
Sasa nilikuwa sasa nimetibiwa, tangu nitibiwe sijawahi pona, nadungwa sindano almost per week 6 days per week.
Per week, every day sindano.
6 days sijawahi change, nakunywa dawa sijawahi change. Sasa ikakuwa kifua, mgongo, yani mwili yote imekuwa na uchungu.
Sasa umelalaje?
Sasa ilikuwa nikilala ni lazima nikunywe Piriton at least nipate usingizi.
Piriton, ehe.
Lakini jana nililala poa.
Umelala poa na bado watu watalala poa.
Yeah. Amen.
Enda ukae. Yes, yako.
Yangu ni ndoto mbaya.
Ndoto mbaya.
Alafu
Ulikuwa ukiota nini?
kuhusu tu mambo na mashetani
Wakifanya nini?
wakini attack, alafu suddenly inaanza kuhappen.
Kama what? Unaota vipi? Inafanyika vipi?
Nimefungwa na nyororo.
Wewe ukiota inatokezea.
Alafu baadaye sasa ndo inaanza kuninyonga.
Wewe sasa umelalaje?
Nimelala salama kabisa.
Thank you very much. Nafikiri nitaanza siwache ninunue nini vitu za muziki. Niwe na watu hawa nawafundisha muziki tu. Wanapiga guitar, wengine drum set, wengine. I think that can be much better. Hata kwaya kubwa ambayo tunaweza enda nayo, kama naenda Bungoma, tunaenda na kwaya kama ya watu 200. Tuhubiri Injili. Tuhubiri Injili. Tukaambia watu Yesu anaokoa. Hiyo nitarejista kutoka leo. Hata nitaongeza basi gine ziwe basi mbili sasa, basi tatu. Kitengela inatoa watu, Nairobi watu, tunaenda Mombasa watu, tunaenda, wanakuja kabla 1 week. Tunafanya mazoezi na wao. Tunaomba. Tukifika hapa, tukipiga magoti tunamaanisha hivi. Tukiinua mikono, intercessor. Si kuimba tu peke yake, ni intercessor. Yako ilikuwa nini?
Yangu ilikuwa kusumbuliwa na tumbo, nilisumbuliwa for a one year, but saa hii kutoka jana venye niliombewa saa hii imetulia, haijanisumbua.
Na haitakusumbua na usinyoe nywele.
Amen. Amen.
Sawa?
Sawa.
Kuja. Yako ilikuwa
Yangu ilikuwa ni hapa, ndi moyo yangu ilikuwa inaniuma na kando ya tumbo hapa. Ilikuwa na shida, ilikuwa inanisumbua.
Umelala vizuri.
Nimelala vizuri.
Yes. Thank you.
Sijaona shida ingine.
Hakuna shida, imeisha. Tumpe Yesu makofi ya kilo. Now, mafuta hii nitaenda nayo moja. Nitaenda nayo moja hii. Hii ni ya hapa. Mafuta, mafuta kwa jina la Yesu. We mafuta, upeleke hii anointing kwa hawa watoto wangu, wapatie mamlaka hii wahubiri Yesu na kutuma kwa roho zao, wapatie mamlaka zaidi ya hii niko nayo kuanzia leo. Sema amen. Mafuta kazi yake ni kupromote spirit. Maandiko yanasema Samueli akachukua chupa ya mafuta, akachukua chupa ya mafuta akamiminia Daudi. Samueli wa kwanza 16:13. Akachukua chupa ya mafuta akamiminia Daudi. Maandiko yanasema Roho wa Bwana akatoka kwa Sauli akaja kwa Daudi. Na kuanzia saa hiyo, the Spirit of the Lord took control. Control. Leo, ukiamini leo, ukiamini leo, ukitoka hapa kwangu, chochote utakachoona, mwanangu, fear not. Don't fear. Imejulikana. Halo. Hata ukiona wakiangalia, wakiongea, hey, huyu, unajua huyu, unajua huyu, imeshapimwa. Halo. Na ukitoka kwangu leo, hakuna accident. Chochote kitatendeka. Chochote kitatendeka. Wakisha hii. Gusa iko juu. Unaona, ukitoka hapa leo, kitu ya kwanza utakuwa naye ni kuignore the devil. Hiyo. Hiyo. Hiyo nakupea saa hizi, hiyo nakupatia saa hizi. Wakisema iwezekana, unasema inawezekana. Wakisema imeisha, naambia ndio inaanza.
Wakisema hakuna njia, sema si njia ndio ile. Hello. Umetumwa kupeleka good news. The Spirit of the Lord is upon me to tell good news, kutangaza habari njema. Siwezi kutangaza habari njema nikalale Kenyatta, siwezi kutangaza habari njema nikawe maskini. I am among the rich. Wewe ni mtajiri kuanzia leo. Simama na miguu yako. Nataka tuabudu Mungu sote pamoja. Kisha hizi viti zikiondolewa sasa ziwekwe kando, maana hakuna masaa ya kiti. Kutoka hapo sasa, Ngai ni mwega muno. Tutaabudu Mungu. Kila mtu awe na kitu kwa moyo wake, kile anafikiria. Ungetaka kuwa nani? Wachana na mambo ya pesa, wachana na mambo ya takataka. Baba, ningetaka kuhubiri. Baba, ningetaka kuponya wagonjwa, ningetaka kutoa mapepo. Nataka kuanzia leo nikuwakilishe. Ngai ni mwega muno. That's okay. Simama na miguu yako, sogea sasa hapa. I don't this, we need this one. Just come this side. Hapa. Inaweza fika hapa. Hakuna Mungu mwingine aliye kama yule wa Elijah. Kuna Mungu mwingine. Ona, men come this side, wamama pande hii. Ama fanya hivi, men rudi nyuma, tuanze na wamama kwanza. Men, wanaume rudi nyuma, wamama wasonge mbele. Wewe unaponywa leo, hiyo miti unawacha hapa. Panga laini hivi wamama. Thank you. After this anointing ikikuguza tu, my sister, my brother, enda upige magoti pale, umimine moyo wako, umwambie baba yangu, niko hapa, nimeguzwa na hii mafuta, nataka niendaki nienda. Once you have this power. Huyu ni mwanaume eh? Wewe ni mwanaume? Haiya, okay. Imagine hata ni mwanamke. Are you sure? Eh? Oh, what's your name?
Florence.
Florence.
Yes.
Nimefikiri ni mwanaume nikashindwa. Na usinyoe tena. Usinyoe, sawa?
Yes.
Ambia mtu usinyoe. Ya nywele ni ya wamama wamepewa, ni urembo, Mungu anaipenda hiyo. Hata kama hauna pesa, suka tu matuta tu. Watu wakuone watadu nini? Na masaa imefika sasa ya kutoka. Inua mkono yako juu, kila mtu, watu wote. Weka mkono moja kifuani chako. Semeni, Bwana Yesu, mwana wa Mungu, nakupenda. Nisamehe dhambi zangu na makosa yangu, dhambi za mababu, dhambi za wazazi wangu, dhambi zangu mwenyewe, za wale tuko nao. Nilikula, nikaona, nikaota, nikasikia, hata nikavaa. Nisamehe yote, uniweke uhuru. Bwana Yesu, nipe roho mpya, nitakutumikia mimi pamoja na nyumba yangu. Asante Yesu kwa Roho Mtakatifu. Inua mikono juu. Father, in the mighty name of Jesus. Angalia Kitengela Bwana, angalia watumishi wako hawa, naomba niwakabidhi kwako. Leo nataka kuwaweka mafuta haya, uliniambia nikiwachagua utawapokea. Naomba mamlaka hii umenipatia wapatie maradufu. Nimeenda continent zote, naomba na wapate upako huu na kuondolea umaskini na kuondolea hofu na kuondolea kuhangaika. Mwanangu, hautahangaika tena. Mwanangu, Mungu amekupatia subira.
Hautahangaika, hautafinyiliwa tena. Kuanzia leo nyota yako inang'aa, nyota yako inang'aa. Enda ukaokoe watu, ukaokoe wazazi wako, ukatangaze habari njema kule ulizaliwa, waone mwangaza. In the name of Jesus we believe and we pray. Sema amen. Twende. Semeni Yesu ni Baba.
Semeni Yesu ni Baba. Semeni Yesu ni Baba. Semeni Yesu ni Baba.
Semeni Yesu ni Baba.
Semeni Yesu ni Baba. Semeni Yesu ni Baba. Semeni Yesu ni Baba.
Mambo mengi umenitenda, mambo mema umenitenda, mambo mengi umenitenda.
Mambo mengi umenitenda, mambo mengi umenitenda.
Maisha yangu ni muujiza, maisha yangu ni muujiza,
Maisha yangu ni muujiza, maisha yangu ni muujiza.
maisha yangu ni muujiza, maisha yangu ni muujiza.
Maisha yangu ni muujiza, maisha yangu ni muujiza.
Nimesikia umeniita, nimesikia umeniita.
Nimesikia umeniita, nimesikia umeniita.
Ulisema nikutafute, ulisema nikutafute, ulisema nikutafute.
Ulisema nikutafute.
Ukirudi usiniache, ukirudi usiniache.
Ukirudi usiniache, ukirudi usiniache.
Unajua ninakupenda, nakupenda. Mama yangu anakupenda, mama yangu anakupenda. Hata mimi ninakupenda, hata mimi ninakupenda. Unajua ninakupenda, unajua ninakupenda. Nakuomba unitetee Baba. Naweza, anaweza. Bwana Yesu, uniongoze babangu, unisamehe na mimi. Unastahili kuabudiwa. Piga magoti. Stahili, unastahili kuwa Bwana Yesu kwa maisha yangu. Yeah. Kuabudiwa. Hapa nimesimama. It's okay. Stahili kuwa Maisha yangu zaidi kuu. Nimesimama zaidi kuwa Bwana Yesu zaidi, oh, zaidi kuwa Bwana Yesu. Fungua kinywa chako, mwambie Baba akubali kukupokea. Fungua kinywa chako, mwambie Rabi, Bwana nipokee tu hivi nilivyo. Bwana nipokee tu. Bwana nipokee tu. Naachilia neema. You are the Lord and God Almighty. Mimina moyo wako mbele za Bwana. Simama na miguu yako. Waambie waondoke sasa. Waambie waondoke. Waambie waondoke sasa. Waambie waondoke. Yay. Waambie waondoke. Nimekataa. Sitaenda nao. Sitaenda nao. Yay. My laka shakata. Landa la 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 la. Yay. Yay. Pokea mamlaka. Pokea mamlaka. Waenda wakaombe kule nyuma. Ukipata enda kule nyuma uombe. Ukipata enda kule nyuma uombe. Ukipata enda kule nyuma ukaombe. Shandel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 e. Landele bashakalaba. Glory to God. Pokeeni mamlaka. Pokea mamlaka. Pokeeni mamlaka.
Yes, my Lord. Yes, my Lord. Yes, my Lord. Yes, my Lord. Mamlaka. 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 My laka shandalaba. Landililililili. Analaba shakatalaba. Laka shakata mama. Glory to God. Touch. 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 Yay! Hiyo ni neema. Neema inashuka. The grace of God. The grace of God. The grace of God. Songea. Ukipata unaenda kuomba, pokea mamlaka. Enda pale ukaombe. Fungua milango iliyofungwa. Fungua milango iliyofungwa. My God, my Lama Shaka, blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus. Somebody here. My God, Lakashama. Songea mbele. Songea wanaume. Anda la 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 la. Hiyo ni neema. Neema inashuka. Neema inashuka. Neema inashuka. Neema inashuka. Ulekashakata. Andala. My lama. Lama shakata. Andala lekama. Andala kashaka. Sogea sogea. Landa la la la. Glory to Jesus. Jesus. Jesus, sogea mbele. Sogea mbele sasa. Inua mikono yako. Ukipata unaenda kuomba. Enda sasa. Chukua mamlaka. Chukua mamlaka. Chukueni mamlaka kwa jina la Yesu. Enda ukaponye. Enda pokea neema. Neema hiyo. Pokeeni neema. Neema. Neema hii imeshuka. Neema imeshuka. Mamlaka. Jesus. Jesus. Enda ufungue milango. Enda. Nabii. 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 Lakashama. Landanana. Ilakashama. Anda Jesus. Jesus. My God. My Father. My Father. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Pokeeni mamlaka. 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 Yeah. Mamlaka. Lakashama. Andala leki. Glory to Jesus. Sogea. My. Pokeeni mamlaka. Pokea neema inashuka. Friday. Friday kuna miujiza hapa. Friday kuna mkesha hapa. Mtakuja na ushuhuda. Utakuja na ushuhuda. Utakuja na ushuhuda. Neema imeshuka. Come quickly. Inua mikono yako. Enda ufungue milango. Nakutuma. Nakutuma kwa jina la Yesu. Natuma wewe nabii, nakutuma, peleka habari njema, peleka ushindi wa Bwana Yesu, peleka ushindi wa Bwana Yesu. Nabii, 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 peleka ushindi. Halalalalaka, inalalalala. Nani alisema haiwezekani? Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Yesu, Jesus. Oh my God, touch your people, touch your people. Manabii, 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 sogea, manabii, inua mikono. Yeah, Jesus, Jesus, my lashamaka andananana, miujiza, huduma yako imeachiliwa, huduma yako imeachiliwa, huduma yako imeachiliwa. Halalalala, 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 halalalala. Bwana Yesu, my Father, my Father, anawatuma, anakutuma sasa. Pokea hii, pokea hii mamlaka, pokea hii mamlaka, pokea hii mamlaka. Nani amebaki? Pokea mamlaka, pokea mamlaka, pokeeni mamlaka, pokea mamlaka, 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 mamlaka. Yay! Mamlaka, pokea mamlaka, pokea mamlaka, pokea mamlaka, pokea mamlaka, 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 pokea mamlaka, pokea mamlaka, pokea mamlaka, mamlaka. Yay! My. Pokea mamlaka, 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 mamlaka. Yeah! Mamlaka, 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 mamlaka. Ya kale imeisha, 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 ya kale imeisha. Tangaza, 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 tangaza. Ongea, ongea sasa, ongea, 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 ongea. Yeah, my. Ramashakata indanana lakashama anda jina la Yesu. Neema inashuka, naashiria neema, naashiria neema, naashiria neema. Hiyo huduma imeanza, huduma imeanza, huduma, huduma, huduma imefunguliwa, huduma. Kanisa lako limekombolewa. Manabii, manabii, nabii, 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 wewe nabii, ongea ushindi, tabiri mwanzo, tabiri na tabiri mwanzo mpya, na tabiri ya kale yameisha, na tabiri mwanzo mpya, na tabiri, na tabiri habari njema, na tabiri habari njema. Laana imeisha, hakuna laana kwako, hakuna laana, hakuna laana, hakuna laana. Pepo zinachomeka, ndio hiyo. Hola la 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 la, hola la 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 la, hola la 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 la. I say fire, ari mashaka, ina la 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 la, yana na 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 na, yeah. Ashiria, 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 ashiria mamlaka, ashiria mamlaka, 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 mamlaka. Yeah! Mamlaka. Yeah! Mwambieni atoke, mwambie atoke, mwambie atoke. I say fire, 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 I say fire. Mwambieni achomeke, mwambie achomeke, achomeke, chomeka, chomeka, songeza hapa, chomeka. Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo. Weka yeye chini, weka yeye chini, weka yeye chini, weka yeye chini. Jesus, Jesus. Sogea hapa mbele, kimbia mara moja. I want to declare now new beginning. Nitasema moja, useme Jesus. Mara ya tatu, mara ya tatu, mara ya tatu. Give me another bottle. Hapo juu kuna anga inashuka sasa mpya. Nitasema moja, useme Jesus. Mara ya tatu ushike hapo, upige vigeregere na wanaenda. Safari inaanza. Moja, Jesus. Mbili, tatu. Piga, piga, piga bado, piga, piga bado, piga bado, piga bado, piga bado, piga bado. New power, new power, new power. Jesus, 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 Jesus. Oh my God. Thank you, Jesus. Hello. Hello. Sitaki usalimie mtu. Hello. Sitaki usalimie mtu. Hiyo mikono yako. Eh? Hii. Usisalimie mtu. Hello. Enda kwanza mpaka nyumbani. Eh? Uweke maji kwa kikombe. Uongee.
Uweke maneno ile unataka. Ukunywe. Finished.
Weka shangwe na vigeregere, umepokea kitu. Sema I receive. Sema I receive. In the name of Jesus. Now listen, listen. Kabla ugeuke mahali popote, mikono yako umesikia vile umeambiwa. Nikitaka kwa hiyo hiyo mikono, ingia kwa mfuko wako, utolee Mungu kitu inaitwa connection seed. Ile inaitwa ya kupokea, ile ya kufanya maagano kwa sababu ya mafuta iliyowekwa juu yako. Ushike ukimbie nayo hapo kwa madhabahu.